Na hii, mtazamaji, ni taarifa ambayo inaendelea kuchipuka na kupanuka tangu jana usiku, ni kwamba aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amefika mahakamani kuzuia kukamatwa kwake baada ya polisi kudaiwa kuivamia nyumba yake usiku wa kuamkia leo, suala ambalo limepingwa vikali na idara ya polisi. Katika ombi lililowasilishwa katika mahakama kuu ya Milimani na wakili wake Danstan, Daktari Fred Matiang'i anasema anahofia huenda polisi wakamkamata bila kufuata sheria na kuitaka mahakama hiyo itoe amri inayowazuia polisi kumkamata, kumfungulia mashtaka na vilevile kumnyanyasa kwa aina yoyote ile bila kufanya upelelezi na kumpa nafasi ya kurekodi taarifa ikiwa atahitajika kufanya hivyo. Wakili wake Danstan Omari anayeongoza mawakili wengine amesema kwamba walipokea simu kutoka kwa Matiang'i usiku wa jana kuhusiana na madai kwamba nyumba yake imezingirwa na maafisa wa polisi waliotaka kumkamata. Kulingana na mawakili hao, madai ya kukamatwa kwake Matiang'i yalipangwa kuhakikishwa kwamba hatohudhuria mazishi ya marehemu Profesa George Magoha. Ombi hilo linasubiri kusikilizwa na mahakama ili iamue.
Summoned us with a distress call. We managed to assemble a team of over 200 lawyers. We went to his residence at Karen and found out strange-looking people after the CS. The people could not identify themselves in terms of their identification. The people could not identify themselves in terms of any uniform. The people could not identify the document called a search warrant or a warrant of arrest against the CS. There seems to be a choreographed attack on the former cabinet CSs, including the former head of state. So we'll be taking instructions today from the other CSs and the PSS, plus the former head of state, with a view of filing anticipatory bail application for all of them.
We have since filed an application for conservatory orders to issue so that the CS can avail himself in whichever institution that the DCI, that the investigators want him to appear on, so that he can shed information on what aspect of investigation they want to conduct.
Whatever Matiang'i did when he was working, he did it when he was working. If there is anything against him, it's in plain view. Call him in court. We shall defend him. But you cannot now vilify him. Vilify him. And of course, I know tomorrow it will be Kibicho, the other day will be Professor Wajackoyah. We are ready all to go to court. I've been there and I know.